Naam, movie yetu inaanza na huyu mama aitwaye Kamera. Ana roho mbaya kinoma noma. Huyu anayeongea naye kupitia simu ni rafiki yake. Ana mtoto wa kiume. Hivyo wanapanga huyo jamaa aweze kumuoa mmoja wa mabinti zake. Kamera hakubahatika kupata mtoto wa kiume. Ana mabinti watatu, Nicole, Diana na Ashley, kama unavyoona hapa. Nicole na Diana wako busy mtandaoni, wanazidi kuperuzi peruzi huku wakiendelea kuwateta watu wa mtandaoni. Aliyekaa pembeni huku akijisomea kitabu ni mdogo wao Ashley. Baada ya Ashley kuendelea kusikia ujinga wa dada zake wakiwateta watu wasiowajua, alishindwa kujikaza na kuambia kwamba afadhali hao wana kitu cha kufanya, wao wanafanya nini zaidi ya kukaa mtandaoni tu. Walipoanza kumtukana wakimkumbusha kwamba yeye ni mtoto wa mwisho, aliwaambia kwamba ni heri wabadilishe mienendo ya maisha yao. Akanyanyuka na kuondoka zake. Diana alishindwa kujikaza, akamfuata huku akiendelea kumgombeza. Nicole akiwa anaendelea kuperuzi peruzi, ghafla mlinzi wake akawa ametokea. Alipomwona tu nguvu zikamuisha. Ameshaanza kumtamani huyo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa movie hii na imani utajifunza mengi. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikombe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Mida ya jioni tunamwona Kamera na mabinti zake pamoja na mumewe mzee Peter. Wapo mezani wanapata chakula. Huyu binti aliyesimama anaitwa Uguchi, ambaye ni mpwa wa mzee Peter. Humu ndani anapitia mateso kama unavyoona. Baada ya Kamera kummwagia juisi aliyomletea, anaendelea kumtukana akimwambia inakuwaje anashindwa kumwambia kwamba hana matunda. Anamletea juisi za kiwandani, anataka kumuua kwani amesahau kwamba anaumwa kisukari. Mzee Peter alipoona manyanyaso amezidi, alimtaka mke wake aache mara moja anachokifanya. Diana alipoanza kuongea ujinga akimcheka Ugochi, babake alimnyamazisha kwa kumfokea. Kamera alimgeuzia kesi mume wake akimwambia kuwa mwipo wake kidogo amuue, ila hajasema chochote. Anachojua tu ni kuandama mabinti zake. Anasahau kwamba wao ni damu yake. Mzee Peter alimwambia kwamba anawalea vibaya mabinti zake. Kamera alidai kuwa atawalea apendavyo, maana ndiye anayejua alichokipitia kipindi na wazaa. Ashley yeye anaonekana kutokupendezwa na kila kitu kinachoendelea mle ndani. Mzee Peter alinyanyuka na kuondoka zake, huku binti yake Diana akimteta kwa dharau mbele ya mama yake. Mama yake hata ajali. Kwa baadaye Ashley alimfuata Ugochi akampa pole huku akimfuta machozi. Alipotaka kumsaidia kuosha vyombo, Ugochi alikataa akisema kwamba atamletea matatizo makubwa. Ashley alisisitiza, akamtaka aoshe naye amsaidie kusuza. Ashley anaendelea kumpa pole, akamwomba ajikaze na aache kulia. Upande wa pili tunamwona huyu jamaa aitwaye Williams ambaye ndo mtoto wake na yule mama aliyekuwa akiongea na Kamera. Yupo na rafiki yake aliyetoka kumchukua uwanja wa ndege. Williams ametoka maandishi matatu, ndo amerudi Nigeria baada ya miaka mingi sana. Tunamwona ameshafika nyumbani huku akiongea na simu. Anaongea na mama yake ambaye yupo Abuja, yeye yupo zake Lagos, maana kuna biashara anataka kuzifanya. Ikumbukwe kuwa Lagos ndio kitovu cha biashara nchini Nigeria. Mamake alimwambia kuwa kuna mzigo itabidi apelekee familia ya mzee Peter. Williams alimuuliza mama yake anaonaje akitumia kampuni zinazodeliver mizigo ili yeye asihangaike kwenda huko. Mama yake alipingana naye akimkumbusha kwamba familia zao zina undugu wa hali ya juu. Vile vile kabla ya kusafiri alikuwa na urafiki mzuri na watoto wa mzee Peter, hivyo itakuwa vizuri akiwatembelea. Jamaa alikubaliana naye ila kishingo upande. Siku iliyofuata William alipeleka mzigo ule. Tunamwona yupo na mzee Peter wanapiga piga stori, akimwambia kuwa anamkubali sana, maana amepata stori zake za upambanaji, jinsi gani anavyobadilisha mitaa. Atasikia yupo California, mara amesha kwenda Indiana. Williams alimwelezea kuwa ni katika njia za ujana kujitafuta tafuta. Kamera alipokuja kumsalimia, alimkabidhi ile zawadi kutoka kwa mama yake. Akiwa bado anafurahia zawadi ile, akimwonyesha mumewe Peter, ghafla mabinti zake Diana na Nicole wakawa wametokea. Walijivalisha vinguo fulani wakimtega kimakusudi, ila jamaa hata hakuonekana kuwachangamkia sana. Wakiwa bado wanajinadi na kujisifu, Ugochi akaja na kinywaji. Alipomsalimia, jamaa alishtuka na kugeuka kumtizama. Alipomuona, aisee, alibaki midomo wazi huku akivutiwa na uzuri wake. Ugochi alimuuliza ikiwa atapenda mmiminie kinywaji kwenye glasi. Jamaa akasema ndio, unaweza kufanya hivyo. Kina Diana na Nicole huku wanaendelea kuongea peke yao, jamaa hata hawasikilizi. Baada ya kuaibika walirudi chumbani. William mzee hajielewi kabisa, ameshindwa hata cha kuongea. Mama alitoka na kuwafuata chumbani. Mzee Peter naye akawa ameshasoma mchezo, ila juu ya ungwana wake hakuhoji chochote. Alimtaka jamaa achukue kinywaji waendelee na stori zao. Huku chumbani, Kamera na wasema mabinti zake, kwa nini waondoka namna ile? Walimweleza kwamba ni dhahiri jamaa hawataki, maana amewadhalilisha sana. Mama yake aliwataka wasikate tamaa, wavae nguo ambazo zitawafanya wavutie zaidi, alafu warudi sebuleni wajaribu kumshawishi. Walikubaliana naye, mama akawaacha pale wakijiandaa.
Walipomaliza na kurudi pale sebuleni wakijipendekeza, Willy alitizama saa, akadai kwamba anataka kuondoka. Akiwa bado anaaga, Kamela alitokea, akadai mabinti zake wamsindikize. Willy alikataa kabisa, akasema wasijisumbue. Walipoendelea kusisitiza, mzee Peter alimwaga huku akiomba heshima maamuzi yake. Willy alimwaga Kamela pia na kuondoka zake, huku Nicole na Diana wakijipendekeza kwa kumwaga, ila yeye hata hakujali. Jamaa alipofika nje na kutaka kufungua gari lake, alimuona Ugochi. Moja kwa moja akamfuata na kutaka kuongea naye. Baada ya kusalimiana, Ugochi alimuuliza ikiwa kuna anachoweza kumsaidia. Jamaa alianza kumsifia akimwambia kuwa amemvutia. Alipomuuliza jina, Ugochi hakumwambia jina lake, bali alimtaka aondoke, asimletee matatizo. Williams yeye alitamani tu ajue jina lake. Ugochi aliendelea kumbembeleza aondoke, maana wakimuona naongea naye wanaweza kumfanyia kitu kibaya sana. Jamaa haelewi, yeye anachotaka kujua ni jina lake. Ugochi anatapatapa huku na kule. Williams hata hamuelewi. Kwa bahati nzuri Ugochi akawa ameitwa bana, akakimbia zake ndani. Williams alibaki amesimama pale huku akiamaki. Jamaa alipofika nyumbani alimwelezea kila kitu rafiki yake. Rafiki yake akawa haelewi. Hivi unajisikiaje unajikuta katika mapenzi na mfanyakazi wa ndani? Kweli kabisa. Williams alimweleza kuwa hata yeye hajui ilikuwaje. Alipogeuka tu na kumtizama, alijikuta amepotea. Na toka muda ule amekuwa akimfikiria kila wakati. Rafiki yake alimuuliza ikiwa kazi yake inaweza kuwa kikwazo cha penzi lao. Williams alidai kwamba hajali mambo ya ufanyakazi wa ndani, hajali hata kidogo. Yeye alichokiona ni mwanamke mzuri mwenye kila sifa ya kupenda na kupendwa pia. Williams anajitahidi kutafuta njia ya kuonana na Ugochi. Leo amepeleka zawadi. Kwa bahati mbaya Kamela ndo aliyempokea. Williams alimpa zawadi alizonunua kwa niaba ya Nicole na Diana. Zawadi nyingine ilikuwa ya Ugochi. Akiwa anafikiria atakavyomuaddress, maana hajui hata jina lake, Ugochi mwenyewe akawa ametokea. Alipomwona alishtuka, akasema hii ni kwa ajili yake. Ugochi uoga na hofu vilimjaa, akabaki amesimama, asijui afanye nini. Kamela alianza kumtukana, akimtaka asimwaibishe mgeni wake, aje achukue zawadi. Aliweka juisi mezani, akarudi na kuichukua zawadi. Alimshukuru kisha kaondoka zake. Baada ya Williams kuondoka, Kamela alimfuata Ugochi akiwa anafanya usafi na kumpiga. Alimtukana akimtaka arudishe zawadi aliyoipokea. Ugochi aliingia ndani na kuleta ile zawadi, ila Kamela anaendelea kumtukana akimwambia kuwa yeye haendani na mabinti zake, aache kujikompea, yeye ni mtu wa chini sana, hana hadhi hata ya kupangusa nyayo zao. Niwe na imani kwamba hujatoa chochote humo. Ndiyo, sijatoa chochote. Niwe na imani kila kitu kimeenea. Ndiyo, sijagusa chochote. Pumbavu. Una uhakika? Ndiyo mama, sijagusa chochote. Upande wa Williams tunamwona akiwa na rafiki yake wanapigapiga stori, akimwambia kuwa anahisi Kamela atakuwa anamnyanyasa Ugochi. Rafiki yake alikubaliana naye akimkumbusha kwamba mara nyingi wafanyakazi wa ndani wa kike na mama mwenye nyumba huwa hawapatani. Wakiwa bado wanaendelea kupiga stori, mhudumu aliyekuwa amechukua oda za kina Nicole na Diana akawa amerejea kuambia kwamba vitu alivyoagiza havipo, hivyo aagize vitu vingine. Diana alianza kumtukana, anaomba wabadilishe oda yao kama nani, anajua ni kina nani. Alipotaka kujibu tu, Nicole alimtandika kibao akimtaka nyamanze. Ghafla meneja kaja na kutaka kuwasikiliza. Walimwambia kabisa kuwa hataki kuongea naye, wanayemtaka ni bosi wao, huku akaondoka wakitukana matusi ya nguoni. Williams alichukua fursa ile kumweleza rafiki yake kuwa Diana na Nicole ni watoto wa mzee Peter. Jamaa hakuamini alichokisikia. Ghafla mama Williams alipiga simu. Jamaa alipokea na kuongea naye. Mama akamuuliza ikiwa anaendelea vizuri. Jamaa alijibu kwamba kila kitu kipo sawa. Kumbe mama yake na mke wa Peter walipanga Nicole na Diana waende kumtembelea Williams. Mama yake alipomwambia ile habari, jamaa alikataa kabisa, akasema kwamba hataki hata kuwaona karibu yake. Mamake alishtuka na kumuuliza kwa nini aseme hivyo. Williams alimweleza kila kitu kilichokuwa kimetokea pale. Mamake alishangaa, basi akatulia. Kwa baadaye Kamala alimpigia mamake Williams akimuuliza lini wanatekeleza mpango wao. Jibu alilopewa ni kwamba Williams amedai yupo bize na kazi. Kamala alijitahidi kumbembeleza mamake Williams akimtaka jaribu kuongea na kijana wake ili aweze kuwa mmoja kati ya Nicole au Diana. Kuna hii siku bwana Willy akiwa na rafiki yake akakutana na Ashley. Baada ya kusalimiana, Ashley alimuuliza, kuna siku nilisikia umekuja nyumbani ukimtafuta Ugochi? Ndiyo, ila mama yake aliniambia kwamba ameiba mikufu akakimbilia kijijini. Ashley alimueleza kuwa mama yake alimdanganya, Ugochi yuko zake nyumbani. Williams alishtuka na kumuuliza, kwa nini sasa alinidanganya? Huenda hakutaka uonane naye. Williams alimwomba Ashley amsaidie namna gani anaweza kuwa anawasiliana na Ugochi. Ashley alikubali. Williams akampa simu ili amwandikie namba yake. Alipomaliza kuandika namba na kumrudisha simu, Williams akawa biza na save namba. Kumbe rafiki yake na Ashley wako biza wanakonyezana na kutabasamu. Hata alipoaga na kuondoka, jamaa alibaki amesimama akimtizama. Williams akamkokota kwa nguvu akimtaka waondoke. Ashley alipofika nyumbani, alimpigia Williams.
Alimpa simu Ugochi, wakawa wanaongea huku yeye akiwa amesimamia usalama. Williams alimpa pole kwa kile anachokipitia, akamwahidi mjomba wake akirudi kutoka safarini atakuja kumtembelea, kitu ambacho Ugochi hakukipenda, akisema akija kumtizama anamletea matatizo. Williams alimweka wazi kwamba anamuelewa sana, hivyo hawezi kujizuia kuja kumuona, ni lazima atakwenda kumuona. Ugochi aliendelea kukataa, akamwambia kuwa mke wa mjomba wake ashamwambia akae mbali na yeye, kwa kuwa mipango iliyopo ni ya kumtaka Williams amuoe Diana au Nicole. Hivyo anajua kabisa kwamba mke wa mjomba wake anaweza kumuua akigundua kwamba ni wapenzi. Williams alimwomba mwachie kila kitu, atajua cha kufanya. Akamtaka apumzike, wataongea wakati mwingine. Baada ya kukata simu, Ashley alikuja akimkimbilia akimuuliza, niambie imekuwaje? Ugochi anamhofia mke wa mjomba wake. Binamu yake Ashley alimwambia, wewe achana hayo mambo, jali maisha yako bwana. Kwani niambie, unampenda? Najua anakupenda. Natamani kujua kwamba wewe unampenda pia, ili nijue kwamba kitu unachokifanya huko mbele kitazaa matunda mazuri. Ugochi hakujibu chochote zaidi ya kutabasamu tu. Ashley akawa amejiongeza na kujua kwamba yaliyamo yamo. Mzee Peter amesharudi kutoka safarini, huku binti yake Ashley akideka. Ghafla mlango ukawa umegongwa. Ashley akakimbia kwenda kufungua. Kumbe ni Williams. Haya mambo inaonekana Ashley na William wameyapanga. Williams hakupiga kona nyingi. Moja kwa moja alimweleza mzee Peter kilichomleta pale, kwamba anaomba ridhaa yake aweze kutoka na Ugochi. Mzee Peter hakuwa na shida, akamwambia kwamba Ugochi kama yupo tayari, mimi sina kipingamizi. Walipata muda wa kuwa pamoja na kuanza kufahamiana. Kilichovutia zaidi, walijikuta wakiendana kwa kiasi kikubwa. Ugochi aliporudi nyumbani, mke wa mjomba wake alimuita na kuanza kumtukana, eti amevaa kama malaya, ameachia kifua juu, lini ameanza kujiuza. Alipoanza kumsingizia amemuibia vipodozi na helena alizovaa, mzee Peter akawa ametokea, akamkanya mkewe aache kumsingizia, maana kila kitu anachokiona kwenye mwili wa Ugochi kimetengenezwa na pesa ya Williams. Alimueleza jinsi gani amekuja kuomba ampeleke out. Mjomba akatoa ruhusa. Kamera baada ya kusikia maneno yale, alianza kutukana akisema kwamba anamuendekeza sana hiyo binti, ila mabinti zake hawapendi. Anaanza kumuruhusu atoke toke na wanaume, akileta mimba atailea mwenyewe. Mzee Peter aliondoka zake, maana anapenda amani kuliko ugomvi. Mkewe alimfuata kwa nyuma akiendelea kupiga kelele. Diana na Nicole bwana wanaliwa na Andrew, mlinzi wao. Kuna hii siku Diana akiwa chumbani kwa Andrew, dada yake Nicole alikuja kubisha. Akaja kwa kisingizio cha kumtafuta Diana, kumbe naye anataka. Andrew alimficha Diana chooni. Nicole yeye akaendelea kugonga akidai amfungulie. Andrew ilibidi adanganye kwamba yupo anajisaidia, hivyo hawezi kutoka na kwenda kumfungulia. Williams yupo serious, hata simu ameshanunua. Ni mwendo wa kupigana simu tu. Kuna msemo unasema kwamba maradhi yanaweza asiwe na dawa, kwa mapenzi akapona. Mapenzi ni matamu kusema ukweli. Kuna kipindi hata kama unapitia wakati mgumu, ukawa na mpenzi wako anayekuelewa na kujali, utajikuta mwenye furaha bila hata kujua. Hebu muone rafiki yetu Ugochi anavyoenjoy. Usiku akiwa amelala, mke wa mjomba wake alimfuata chumbani na kumwagia maji. Alichukua nguo alikuwa amenunuliwa na Williams, akaikatakata na mkasi. Alipoendelea kukagua, akagundua kwamba Williams ameshamnunulia simu. Alipoichukua, ghafla Ashley akawa ameingia akimrekodi mama yake. Ukijaribu kumgusa, hii video nitamtumia baba, pia nisambaze mitandaoni, watu waone jinsi gani una roho ya kishetani. Kwa nini unamnyanyasa kama mtumwa? Ashley, unanitishia mimi mama yako? Eh? Unanitishia mimi? Ashley hakuogopa, alichomwambia ni kwamba anaendelea kumrekodi. Ugochi alimbembeleza mwachie simu, ila kaondoka nayo. Ashley alimfuata na kumkumbatia huku akimbembeleza. Ugochi anaendelea kulalamika akiuliza, amemkosea nini? Kwa nini anamnyanyasa kila siku? Baada ya mzee Peter kurudi, alipata taarifa, akamkalisha mkewe chini na kumuonya. Mkewe alianza kubwabwaja akisema kwamba angekuwa ni mwanaume anajikubali, angetakiwa kuwa upande wa binti zake, afanye kile anachokiweza ili Williams amuoe mmoja wa binti zake. Mzee Peter alikasirika na kuanza kumtukana akimwambia kwamba hana akili vizuri, haoni hata aibu kujaribu kung'ang'aniza binti zake kuolewa na mtu asiyewataka. Usirudie kuongea upuuzuu tena, sitaki kusikia tena huo ujinga. Nisikilize na unisikilize vizuri. Huu ukao mwanzo na mwisho wa wewe kunyanyua mkono wako na kumpiga Ugochi. Sitakuonya tena. Mzee aliondoka zake kwa hasira, akamwacha mkewe huku anaongea peke yake kama mchawi. Williams yeye hajui kinachoendelea, ni furaha kama kawa. Amempigia mama yake kumtaarifu kwamba amepata mchumba. Mama yake alifurahishwa na taarifa ile, akamuuliza atakuwa ni nani. Williams hakumficha, akamwambia kila kitu. Mama yake hakupingana naye, bali alimuunga mkono. Kuna hii siku tunamwona mama mtukutu na mabinti zake watukutu, Diana na Nicole wakiwa jikoni. Wanaonekana kama kuna njama wanaipanga. Ashley aliwashtukia ila hakuweza kujua ni kitu gani wanachokiongelea.
Muda wa kula ulikaribia. Ugochi akawa anapanga vitu mezani. Mke wa mjomba wake alimfuata na kumwambia kwamba hataki kumuona pale, apotee, ahakikishe anarudi pale wakishamaliza kula. Huyu mama na binti zake Nicole na Diana wamepanga njama ya kuweka dawa za usingizi ndani ya vinywaji vya Ashley na baba yake. Walipomaliza kula, Nicole na Diana waliondoka zao. Ashley alibaki akikusanya masahani. Naye alipomaliza na kuondoka, aliwaacha wazazi wake pale mezani wakiwa wanaongea, ila maongezi yao hayakuonekana kuwa ya amani. Mida ya baadaye tunamuona mzee Peter na binti yake Ashley wamelala sebuleni, huku Kamera na binti zake wakimfukuza Ugochi. Wanamsukuma sukuma akiwauliza shida ni nini. Alijitahidi kumuita mjomba wake pamoja na Ashley ila hawakumsikia. Alijaribu mara nyingi iwezekanavyo, ambacho hakukijua hawakuwa wamesinzia usingizi wa kawaida, hivyo wasingeweza kumsikia. Hata angeliwasogelea na kuwatingisha tingisha wasingemsikia. Walipoanza kumtafuta, Kamela aliwadanganya kwamba ameenda kijijini, ila mzee Peter hakuaminiana naye, maana najua Ugochi hawezi kusafiri bila kumwaga. Ashley naye akisema kwamba haiwezekani. Mzee Peter alipiga simu kijijini akiulizia kwamba wamemuona huko, wakadai kwamba hajafika. Ashley na baba yake wamehangaika, ila wengine hawajali, si wanajua alichokifanya. Baada ya Williams kupata taarifa, alimfuata mzee Peter na kumwambia kwamba stori za kuelekea kijijini hakubaliani nazo, maana sio mara yake ya kwanza kuambiwa kwamba ameelekea kijijini. Kuna kipindi pia alidanganywa kwamba ameelekea kijijini wakati wamemfungia humo ndani. Mzee Peter alimwambia kuwa ana mpango wa kwenda kijijini ili ajihakikishie. Williams alitamani aongozane naye, ila mzee Peter alikataa, akamwambia asijali, hana haja ya kuongozana naye, atakuwa akimjulisha kila kitu. Williams na rafiki yake wakiwa wanatoka, walikutana na Ashley. Yeye aliwaweka wazi kwamba hakubaliani na stori za mama yake. Kwanza haamini kwa nini yeye na baba yake walale sebuleni wakiangalia TV. Kitu hicho hakijawahi kutokea katika maisha yao yote. Itakuwa kuna kitu walifanyiwa. William alianza kumwambia kuwa huenda alikuwa amechoka na mambo mama yake aliyemfanyia, akaamua aondoke zake. Hata hivyo Ashley alipingana naye, akasema asingeondoka muda huu, angetakiwa kuondoka hapo zamani. Ameishi na mamangu kwa miaka mingi sana akivumilia mateso. Kwa nini angeondoka muda huu ikiwa ameshaanza kukupenda? Haiwezekani. Williams na rafiki yake walishtuka. Ananipenda? Hilo swali utamuuliza yeye, na imani atakuwa na majibu sahihi. Walikubaliana kuanza kumtafuta. Ugochi maskini ya Mungu hana mtu mwingine pale mjini. Amekuwa mtu wa kulala nje. Williams na rafiki yake naye wanazidi kuzunguka huku wakimtafuta. Ugochi akiwa anaulizia kama anaweza kupata sehemu ya kulala japo kidogo. Williams alimuona akamkimbilia na kumkumbatia, akimuuliza alikuwa wapi, amemtafuta sana. Alimshika mkono akaelekea kupanda gari. Moja kwa moja alimleta nyumbani kwa mzee Peter. Akiwa anasimulia kila kitu kilichotokea, mke wa mjomba wake akawa anajaribu kumkatisha. Mzee Peter alipandwa na hasira, akataka kumtandika, akamwomba nyamanze kabla hajamchapa. Aliendelea kumtukana akimwambia kwamba ana moyo wa kishetani. Mzee Peter alimgeukia Ugochi, akamwomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea, akamtaka aende ndani akapumzike. Alimgeukia Williams pia, akamshukuru sana, akamwambia umeweza kufanya kitu ambacho mimi kama baba yake nimeshindwa, asante sana. William akamwambia asijali. Aliaga na kuondoka zake, akimwacha Mr. Peter akimwangalia mkewe kwa hasira. Baada ya siku chache bwana, tunamwona Nicole akiwa anaomba msamaha familia. Unaweza kujiuliza ni kitu gani kimetokea. Kumbe Andrew bwana akawapiga mimba. Nicole hapo yupo anaomba msamaha. Diana naye ameenda kupima mimba, naye amegundulika kwamba ana mimba. Diana alipofika nyumbani akauliza kinachoendelea. Mdogo wao Ashley akamjuza kwamba Nicole ana mimba ya Andrew. I say, Diana alihamaki sana. Alianza kutamani kujua walianza kushiriki tendo la ndoa lini. Yeye mwenyewe alisema kwamba kuna kitu alikuwa amekuja kuambia, ila itabidi anyamanza. Alipotaka kuelekea chumbani, baba akamkurupusha na kumuuliza, "Tuambie ni kitu gani?" Naye aliweka wazi kwamba ana mimba ya Andrew, kitu ambacho kiliwashtua sana. Yeye analalamika kidai kwamba Nicole alijua kwamba ana mahusiano na Andrew. Anashangaa naye akakubali kulala naye. Walipotaka kuanza kutupiana maneno, watu wakataka kutandikwa. Siku iliyofuata baba aliitisha mkutano, akauliza kuhusu Andrew. Watu wakadai kwamba amewablock. Mzee Peter aliwaambia kwamba hawezi kuwaruhusu kutoa mimba, maana naamini kwamba mtoto ni baraka, ila itabidi wawe tayari kufanya kazi. Atawatafutia kazi, waanze kujishughulisha, hawatakuwa wanalelewa kama watoto kamwe. Mama wao yeye haongei chochote cha maana, ni kuwatukana tu. Baada ya siku, William na Ashley walipanga kumfanyia surprise Ugochi. Ashley alipoona gari la Williams alikimbilia ndani na kuanza kumpodoa Ugochi. Anaendelea kumshangaa akimuuliza, kwani kumsindikiza ni mpaka ampodoe? Maana alimdanganya kwamba kuna sehemu anataka amsindikize. Alipomaliza kumpodoa na kumfikisha sebuleni, alihamaki kumkuta Williams na rafiki yake. Ashley alimkokota mkono na kumfikisha mbele ya Williams. Williams alianza kuongea maneno mazuri ya kimapenzi akimkumbusha siku alivyokutana kwamba alijua atakuwa mke wake wa maisha. Alipiga magoti taratibu akimwomba mkubalie awe mke wake wa maisha. Alimkubalia. Ashley na rafiki yake Williams wakipiga makofi. Wakiwa bado wamekumbatiana, rafiki yake William alimwambia Ashley, unaonaje na sisi siku moja iwe hivi? Tutajua siku hiyo ikifika. Wakiwa bado wanakisiana, mamake Ashley alitokea, wakawa wameachiana. Kamera alimsogelea taratibu Ugochi, akampa pongezi. Waliokuwepo pale hawakuamini. Alimwomba msamaha kwa unyenyekevu mkubwa sana. Walikumbatiana huku wakiendelea kulia na kuomba msamaha. Ugochi alimsamehe, maana tunaambiwa tusamehe mara 7 70. Na huo ndio mwisho wa movie yetu hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa unamtega sikio Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.